Jambo la kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni jambo kubwa. Jambo la kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni jambo lenye faida nyingi, bali inakwenda salatu ala nabi alayhi salatu wassalam inakufikisha wewe katika pepo. Ndio ikaja katika zile fawaida ambazo kwamba zimetajwa na wanazuoni, wakasema kwamba as-salatu ala nabi alayhi salatu wassalam hiya tariqul janna, na hilo halikusemwa na wanazuoni, bali limesemwa na yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Yaqulu al-Mustafa alayhi salatu wassalam, man dhukirtu indahu falam yusalli alayya faqad akhta tariqa al-janna, au kama jaa ani al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Yoyote ambaye kwamba atanisikia mimi nikitajwa, yoyote ambaye kwamba atakaa sehemu asikie watu wakitaja Muhammad, wakitaja Nabiyullah, wakitaja Rasulullah, kisha mtu kama huyo awe wakaanna shay'an lam yakun, hakuna kitu ambacho kwamba kimefanyika mbele yake, awe hakuna kitu ambacho kwamba kimechezesha wala kimeharikisha moyo wake, basi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anampa bishara au anamweleza mtu kama huyu hatari aliyoifanya. Mtu yoyote ambaye kwamba atasikia mahali nikitajwa kisha asiniswalie, basi faqad akhtaa tariqa aljanna, mtu kama huyu huwa amekosa njia ya kwenda peponi. Mwenyezi Mungu inshallah asitukoseshe njia ya kwenda peponi. Kwa maana hiyo ni lazima Muislamu wakati anaposikiliza as-salatu ala nabi au wakati anaposikiliza isma nabii al-Mustafa alayhi salatu wassalam, an yusalli alayhi, sallu ala sayyidina Muhammadin alayhi salatu wassalam, ili tupate njia ya kwenda peponi ambao ameitaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wakati wowote tunaposikiliza jina la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam likitajwa, ni lazima tumswalie. Katika khutba iliyopita tulitaja kwamba baadhi ya wanazuoni ambao kwamba ni katika namba za chini waliofanya kwamba ni sahali, si kama wale waliosema kwamba as-salatu ala nabii fardhun kila wakati, bali wao wamekhafifisha kidogo, wamesema kwamba as-salatu ala nabi alayhi salatu wassalam wajiba fi kulli ma dhukira an-nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, inda dhikri al-Mustafa alayhi salatu wassalam tajibu as-salatu alayhi. Wakati anapotajwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, ni lazima Muislamu amswalie, sallu ala Muhammad. Hizi ni fawaida ambazo kwamba ziko katika kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika kutuonesha kwamba Muislamu anaponisikia mimi nikitajwa kisha asiniswalie, huwa ni abkhalu ahli al-ardh. Muislamu kama huyu huwa yeye ndiyo bakhili wa namba ya kwanza ambaye yuko katika ardhi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyoiumba. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama anatuambia, albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Ukitaka kujua bakhili wa namba ya kwanza, kwa sababu watu wengi wanajua kwamba bakhili ni yule ambaye yeye hapendi kutoa. Bakhili hata ukamwambia mimi nakufa na sina namna nisaidie, yeye hawezi kusaidia kwa sababu sifa yake ni bakhili na hakuzoea yeye kusema shika, bali yeye kazi yake amezoea tu kuambiwa chukua, lakini yeye kutoa hakuzoea. Huyu ni bakhili, naam, walakinahu hunaka abkhalu minhu, kuna mtu ambaye kwamba ni bakhili zaidi ya bakhili huyu ambaye kwamba tumjua sisi kama bakhili wa dunia. Lakini bakhili ambaye Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametutahadharisha naye na ametutahadharisha sisi kama umma wake tusiingie katika dairatul bukhala, katika daira ya watu ambao kwamba ni mabakhili wa ahlul ardhi. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Bakhili ni mtu ambaye kwamba atasikia jina langu likitajwa. Bakhili ni mtu ambaye kwamba atakuwa amekaa mahali watu wakataja jina la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini ikawa yeye kabla ya kufungwa mdomo wake na ulimi wake, fi qulubihim maradun, katika nyoyo zao kuna ugonjwa. Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga muhuri wa ugonjwa katika nyoyo zao, ikawapelekea wao ugonjwa kama ule, wakawa jina la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam likitajwa wao ni kama kwamba kuna vifiniko. Waqalu fi qulubihim waqalu qulubuna fi akinnatin, kwamba katika nyoyo zao kuna vifiniko vimefungwa, maneno mazuri yanayosemwa hawasikii, Akitajwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hawasikii lolote ambalo kwamba ni nzuri linalofanywa au linalosemwa. Wao kuna vifuniko ambao kwamba vimefungwa, hawasikii chochote ambacho kwamba ni cha muhimu kwa wao. Kwa hiyo Muislamu wa kisawasawa, Muislamu ambaye kwamba ameelekea peponi, Muislamu ambaye amekuwa yeye hayuko katika sifa ya ubakhili, ni yule ambaye akisikia jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yahtazu qalbuhu, moyo wake unatetemeka, moyo wake unainuka, moyo wake yataharak, unataharak tijaha almustafa alayhi salatu wassalam. Alshaghaf yazid, almahabba tazid, kila kitu ambacho kwamba kinampelekea yeye kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kinakuwa kinazidi kwa kusikiliza jina la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa nini mtu huyu amesifiwa na sifa ya ubakhili? Naam, huwa abkhalu man fil ard, huyu ni bakhili mkubwa ambao kwamba yuko katika ardhi. Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuumba bakhili zaidi ya mtu kama huyu. Bakhili namna gani? Je, ubakhili ambao kwamba utamdhuru mtu wa kando? Je, ubakhili ambao kwamba utamdhuru mtu wa pili? La, bal huwa bakhilun ala nafsihi. Mtu kama huyu huwa ni bakhili wa nafsi yake. Kaifa dhalika, inakuwa ni namna gani? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man dhukirtu indahu falam yusalli alayya faqad akhtaa tariqa aljanna, nitakayetajwa mbele yake halafu asiniswalie ni kama kwamba yeye amepondoka, ameacha njia ya kwenda peponi. Je, kuna bakhili zaidi ya mtu kama huyu? Umesikia njia ya peponi imefunguliwa, wewe wageuza mgongo, ndio mwanzo wakimbia. Njia ya peponi umeoneshwa, wewe ndio kwanza waiacha, wakimbilia upande mwingine. Je, kuna bakhili ambaye kwamba ni zaidi ya kwamba yeye ni bakhili ya nafsi yake? Utaachaje pepo ambao kwamba wewe umeumbwa kwa ajili yake? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nimeumba mwanadamu, nimeumba jini, malengo na shabaha ni kwamba waniabudu, kesho nende nikawape ile an-naimul abad. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, wale ambao kwamba wataniabudu, wale ambao kwamba watafanya mema, hawa nimewawekea kwamba makao yao ni pepo. Sasa katika yote ambayo kwamba twayafanya huwa tukitafuta pepo. Leo umekuja kufunguliwa mlango wa pepo, umeonyeshwa njia ya pepo, bwana nenda ukaingia peponi. Wewe umeanza mbio, ndio mwanzo wakimbilia upande mwingine. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akasema kwamba huyo ambaye kwamba ataacha njia ya kwenda peponi, huyu ni bakhili wa nafsi yake. Ndio akasema kwamba man dhukirtu indahu au albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye kwamba atasikiliza jina la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam atajwe mbele yake na moyo wake uwe haukupata habari, masikio yake hayakupata habari, kila kitu ambacho kwamba champelekea yeye katika kusikiliza zimefungwa, vimepewa vifuniko, vimewekewa hijabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee matatizo kama hayo. Tunaposikiliza jina la Bwana wetu, tunaposikiliza jina la mfalme wetu, tunaposikiliza jina la mwokozi wetu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, litataharaka qulubuna, nyoyo zetu zitaharaka, mashairi yetu yainuke tijaha al-Mustafa alayhi salatu wassalam, tujue kwamba hapa kuna mtu ametajwa. Hebu angalia ikiwa kuna mahali umekaa au mahali wapita, usikie watu ambao kwamba wewe hata huwajui wala hawakujui, mara wametaja jina la babako, wametaja jina la mamako, wametaja jina la shekhe wako, lazima utashtuka, utainuka, utazunguka. Kuna nini hapa? Mbona kutajwa mwalimu wangu hapa? Mbona kutajwa babangu? Limadha? Kwa sababu fi qalbika mahabbatun lahu, ndani ya moyo wako kuna mahaba yake. Fakaifa bil Mustafa alayhi salatu wassalam, vipi atajwe Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wewe uwe wakaanna shay'an lam yakun, hakuna kitu ambacho kwamba kimekushtua, hakuna habari ambayo kwamba umeipata katika moyo wako. Hii in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala sufriyati almahabba au mahabbatika linnabi alayhi salatu wassalam. Hii ikiwa itamaanisha kitu, atajwe Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na usipate habari katika moyo wako, hii inaonyesha zero ya mahaba ambayo kwamba yako ndani ya moyo wako kuelekea kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunamwomba Mola tabaraka wa taala asitujalie kuwa katika sufuri miongoni mwa wale ambao kwamba hawampendi wala hawamjui wala hawana habari naye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bali ajaze mahaba katika vifua vyetu kama namna alivyojaza mahaba kwa Masahaba ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim. Tuwe kila wakati, hata kabla hajatajwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, sisi wenyewe ndio tuwe tuna mahaba ya kumtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Namna alivyokuwa akitupenda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, sisi haitakikaniwi tuwe namna hiyo. Bwana Mtume atajwe, pengine Bwana Mtume atukanwe, pengine Bwana Mtume adharauliwe. Wewe waenda na shughuli zako, umechelewa kazini, wewe umechelewa, kuna pesa za kupita, wewe kazi yako umechelewa kufungua, huku umepita mahali Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametajwa hukumswalia, na pengine kutajwa kwake au ametajwa vibaya, wewe hata habari huna. Hadhihi musiba, bal hiya min akbari almasaib. Haya ndiyo masaib makubwa ambayo kwamba yako kwa waumini. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na matatizo kama haya. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, mahaba yake kwetu sisi yalikuwa ni makubwa kabla hajazaliwa na hajaumbwa, mpaka alipoumbwa na mpaka katika lahadha kama hii. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mahaba yake na sikitiko lake ambalo kwamba ako nalo kupitia kwetu sisi ni makubwa sana. Wakati mmoja Saidina Abdurrahman bin Auf anasema, nilimuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametoka nyumbani kwake. Nilipomuona ametoka, kama ilivyo tabia ya masahaba na mahaba yao na raha yao wanaoipata wakati wanapomuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, aliacha shughuli zake akaelekea mahali alipo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema fadakhala al-Mustafa alayhi salatu wassalam fi masjidi, akaingia katika msikiti wake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Fattajaha nahwa al-qibla, akaelekea upande wa kibla ya qibla. Saidina Abdurrahman bin Auf anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasujudu, mimi namwangalia, akasujudu, nasubiri Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ainue kichwa, mpaka nikafanya wasiwasi namna ilivyokuwa sijda imekuwa ndefu. Fakhashitu an yakuna Allahu azza wa jalla qad qabida nafsahu fiha. Saidina Abdurrahman bin Auf anasema nikaogopa, nikafanya wasiwasi isijekuwa Rasulullah ashachukuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadanautu minhu alayhi salatu wassalam. Saidina Abdurrahman bin Auf anasema nikakurubia karibu na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Falamma danautu minhu, nilipokurubia, rafa'a ra'sahu alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akainua kichwa chake. Anasema Saidina Abdurrahman, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipoinua kichwa akauliza, man hadha, ni nani huyu? Akamwambia Abdurrahman, mimi ni Abdurrahman. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza Saidina Abdurrahman, mashanu, una habari gani? Kuna lipi ambalo kwamba limekuleta hapa? Saidina Abdurrahman akamwambia, ya Rasulullah, umesujudu sijda ambayo kwamba imekuwa ndefu mpaka nikaogopa isijekuwa tayari roho yako ishachukuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza ni kitu gani ambacho kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alimjibu Saidina Abdurrahman. Anasema, jaani Jibril fabasharani faqala inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul man salla alayka sallat alayhi almalaika wa man sallama alayka sallamat alayhi almalaika sallu ala Muhammad. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema kitu kilichonitoa mimi nyumbani na kuja mpaka msikitini na nikasujudu sijda kama hii ni kwamba alinijia Saidina Jibril alayhi salam. Jibril alipokuja alinipa bishara ambayo kwamba ndio imenifanya mimi nisujudu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiambia, ya Muhammad, yoyote ambaye kwamba atakuswalia basi malaika na wao watamswalia kwa kuswalia wewe Muhammad, na yoyote ambaye kwamba atakusalimia basi na malaika watamsalimia mtu kama huyu kwa sababu amekusalimia wewe Muhammad. Kitu gani ambacho kwamba kilimfurahisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Hakuna jambo lingine, hakufurahia swala yake wala hakufurahia kujiliwa na Jibril. Kitu ambacho kwamba kilimfurahisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni ile swala ya malaika ambao kwamba watakuswalia wewe wakati unapomswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ni ile salamu ya malaika ambao kwamba utaipata wewe kama ummati Muhammad wakati unapomsalimia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ma hadhihi almahabba, ni mahaba aina gani haya ambayo kwamba alikuwa nayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwetu sisi kama umma wake? Lakini wahal nahnu min almuhibbina lahu, je, sisi tumpenda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Hatuwezi kusema kwamba hatumpendi, lakini mahaba yetu ni madogo, mahaba yetu ni machache. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ayakuze mahaba yetu kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, atujalie tuwe majanin, tuwe wandazimu kwa kumpenda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, atujalie bali ikifika hali mpaka tuwe ni wenye kuondoka katika Maisha kwa mahaba ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Yoyote ambaye kwamba atampenda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, iwe kifo chake kitatokamana na mahaba na ishki aliyokuwa mbele nayo mbele ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, basi huo moja kwa moja ni peponi. Limadha? Kwa sababu yeye amekufa ndani ya janaza ya mahaba ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Inna Allaha akramul akramin, na aliyempenda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam zaidi ni Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Vipi wewe umpende kipenzi cha Mola subhanahu wa taala mpaka uende kutoa roho yako, roho yako itoke kwa kumpenda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kisha muhibi wake wa kwanza awe hakukujua ama akuache ama akupuze? Kalla hasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni akramul akramin. Tunamwomba Mola tabaraka wa Ta'ala atupe mahaba ya kumpenda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Bali as-salatu ala nabi alayhi salatu wassalam katika fawaidi zake na katika athara ambazo kwamba huleta wakati mwanadamu anapomswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tughfaru dhanbuka, madhambi yako yote uliyoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bibarakati salati ala nabi alayhi salatu wassalam anakusamehe madhambi yako kwa baraka ya swala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi nyingi zimekuja kupitia kwa kutuonesha kwamba unapomswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam madhambi yako husamehewa. Sayyidina al-Imam Shafi'i radhiallahu ta'ala anhu, wakati alipokuwa ameishi akaondoka duniani, wakati alipokufa alionekaniwa katika usingizi. Yule aliyemuona akaona kwamba Imam Shafi'i yuko katika raha, akamuona Imam Shafi'i manake yuwacheza ndani ya pepo na manake yuko na kila aina ya raha na amesamehewa madhambi yake. Yule bwana akamuuliza, ya Imam, ma faala Allahu bik? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuondoka duniani na kufariki wewe, Mwenyezi Mungu amekufanya nini? Al-Imam Shafi'i akampa jibu kama hili, akamwambia ghafara Allahu li jami'a dhunubi fi biqawli fi kitabi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama dhakaraka adh-dhakirun wa salli ala sayyidina Muhammadin kullama ghafala an dhikrika al-ghafilun. Sallu ala Muhammad. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, unapomswalia madhambi yako yote husamehewa. Alimamu Shafi'i alipoulizwa Mwenyezi Mungu amekufanya nini wakati ulipokufa, alisema Mola Subhanahu wa Ta'ala amenisamehea madhambi yangu yote. Madhambi yote niliyosamehewa sababu ni moja, ni pale nilipoandika katika kitabu changu kimoja kwamba Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama dhakaraka adh-dhakirun wa salli ala sayyidina Muhammadin kullama ghafala an dhikrika al-ghafilun. Ewe Mola, mswalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam idadi ya wale watu ambao kwamba wanamswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kama wewe humswalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, unajua ni idadi ngapi ambao kwamba iko katika ulimwengu inamswalia? Kwa hiyo Sayyidina al-Imam Shafi'i akaweza kuandika kauli kama hii kwamba ya Allah, nakuomba umswalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mara ngapi ya Imam? Bwana Mtume aswaliwe mara ngapi? Akamwambia ya Allah, hisabu wale watu ambao kwamba wanamswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mpe swala zangu idadi ya wale watu. Vile vile umswalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kullama ghafala an dhikrika alghafilun au an dhikrihi alghafilun, na umswalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa idadi ya wale watu ambao kwamba wameghafilika na swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Neno hili linamaanisha kwamba ya Allah, nakuomba umswalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa idadi ya binadamu wote. Kwa sababu gani? Binadamu wamegawanyika mara mbili, kuna wale wanamswalia na kuna wale ambao kwamba wameghafilika. Ya Allah, mswalie kwa idadi ya wale walioghafilika na umswalie kwa idadi ya wanaomswalia. Kwa hiyo ni wote majmua ya binadamu wote. Sayyidina al-Imam Shafi'i anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Athari aliyoipata, faida aliyoipata, ajira aliyoipata, thawabu aliyopata Sayyidina al-Imam Shafi'i, an ghafara Allah Subhanahu wa Ta'ala jamia dhunubi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsamehe al-Imam Shafi'i kwa kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam madhambi yake yote. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Ta'ala na sisi atusamehe madhambi yetu yote kama namna alivyosamehewa Sayyidina al-Imam Shafi'i, lakini vile vile atupe asbabu ambazo kwamba zitatupelekea sisi kusamehewa madhambi yetu. Miongoni mwa asbabu kama hizo ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndio yule mmoja alipokuja Sayyidina Ka'b akamuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam masala mengi. Mwisho akamwambia, ya Rasulullah, je, nijalie wakati wangu wote nikuswalia wewe? Akamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, jibu alilompa alimwambia, idhan tukfa hammaka wa yughfar dhunubuk.
Ikiwa utajalia wakati wako wote umeweka kwamba wewe wamswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, faida utakayoipata ni kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakuondoshea hamu yako yote ulionao. Leo katika sisi ni nisba ngapi ambayo kwamba haina kurubu? Ni nisba ngapi ambayo kwamba haina humumu? Je, wataka kuondoshewa hamu zako? Je, wataka kufarijiwa kurubu zako? Salli ala nabiyika Muhammadin alayhi salatu wassalam, mswalie mtume wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea hamu yako. Wa yughfar dhanbuk, na madhambi yako yatasamehewa yote. Ni nani katika sisi ambaye kwamba anaweza kudai kwamba sina madhambi? Kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabun, nyote ni wenye kukosea. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mwenyewe aliteremshiwa aya kuambiwa kwamba wewe una madhambi, lakini kwa mahaba yako ya kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yako. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia fatha ambayo kwamba ni ya wazi. Maanake nini na sababu ni nini? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ile Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yaliyopita. Ni kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni binadamu na udhaifu anao, pamoja na kwamba udhaifu wake si kama udhaifu wa binadamu wa kawaida. Tunalosema ni kwamba hakuna mwanadamu ambaye kwamba hana madhambi. Tunalohitajika kwetu sisi ni kwamba kila mmoja afuate asbabu ambazo kwamba zitampelekea yeye kusamehewa madhambi yake. Tumswalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, fawaidi zake ni nyingi, na miongoni mwa faida hizo ni kufata njia peponi, miongoni mwa faida hizo ni kupata swala ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupata salamu kutoka kwa malaika, kusamehewa madhambi yetu na mengi ambayo kwamba wakati hauruhusu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa haya machache ambayo kwamba tumesikiliza katika khutba iliyopita na khutba hii, atujalie tuwe ni waja ambao kwamba tunaweza kuweka uradi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Watu walikuwa wakimswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mara 100,000, mara 50,000, mara kadha wa kadha. Wala usistaajabu, usione kila ambacho kwamba wewe huwezi kukifanya basi ukaona na mwingine hawezi kukifanya. La, wewe mwenyewe umejiangusha, wewe mwenyewe umejifanya duni, ndio maana mambo yako yote yakawa duni. Lakini inua moyo wako, inua dhihni yako, inua mashairi yako, useme mimi nataka kufikia kiasi ambayo kwamba nitaweza kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mara 10,000 kila siku, na utafanya. Dalili ni nini? Ni kwamba kila unalotaka kulifanya katika ulimwengu utakwenda hata kama utataabika, lakini mwisho utalifanya. Fakaifa bisalati ala nabii Muhammad alayhi salatu wassalam? Kama huwezi yote, kama tunavyokariri mara kwa mara, mswalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ala alaqali kwa siku mara 300. Barabara yako tu ya kutoka nyumbani na kwenda msikitini inatosha kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mara 300. Lakini shida kubwa kwa Waislamu na shida kubwa kwa waumini ni kwamba wao wako tu ma'al qaum, sirna haithu saru, sisi tuko tu twaishi, watu wakienda na sisi tumeenda, watu wakirudi na sisi tumerudi. Huna malengo ambayo kwamba umeyaweka katika masiku yako na mchana yako, huna manake maadili ambayo kwamba yanakupeleka wewe katika maisha yako. Hukujipangia wakati, hukujipangia ramani, hukujipangia khitwa ambayo kwamba itakupeleka wewe katika kwenda kupata mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kupata mahaba ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini leo Muislamu atakaa chini apange wakati wake. Huu ni wakati wa kupumzika, huu ni wakati wa kufanya kazi, huu ni wakati wa mimi kutafaragh maa Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, huu ni wakati wa mimi kutafaragh maa Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Utaona mambo yako yamenyoka na utaona kila kitu kina baraka. Wakati wako umekuwa mwingi, na si wakati kwamba umekuwa mwingi, bali wewe umeupanga ule wakati, kila jambo walifanya kwa wakati wake. Mwenyezi Mungu inshallah atupe rahma zake. Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, atupe ajiri ya kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ajalie salatuna ala nabii alayhi salatu wassalam iwe ndio tariqul janna, salatuna ala nabii Muhammad alayhi salatu wassalam iwe ndio sabab limaghfirati dhunubina. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.